Labda mara baada sasa ya kushuka ligi kuu na kwenda ligi daraja la kwanza kipindi hicho, hali hii iliendelea au kuna utofauti wowote ambao ulijitokeza?
Tulivyoenda ligi daraja la kwanza mwaka uliofuata 2021, mwaka juzi, ligi ilikuwa ngumu kupita kiasi. Ligi ilikuwa ngumu kupita kiasi kwa sababu ilipaswa tutoke na daraja la kwanza tushuke chini zaidi. Ikiwezekana kitu kinachoitwa Gwambina kipotee kabisa duniani. Kwa sababu kimetokea wapi hakuna anayefahamu. Kwa sababu inaonekana kwamba inatakiwa itokane na wao wenyewe wenye mpira wao. Pengine kwa sababu sisi tunafanya shughuli tofauti na mpira, basi labda inawezekana ilikuwa ni kikwazo ama kwenye namna ya mambo yao na vitu kama hivyo. Kwanza kulikuwa na demand kubwa ya hela. Ili lazima niliseme tu kwa sababu sina namna nyingine. Kulikuwa na demand kubwa sana ya pesa kuanzia Super League na hata daraja la kwanza ambapo tuliposhuka sasa tukarudi daraja la kwanza, kulikuwa na demand kubwa sana ya hela. Mimi nasikitika sana kuyasema kwa sababu wakubwa mpira wote ni rafiki zangu wale kina Karia, na mimi nimeamua nikae pembeni ili niwapishe wamalize muda wao wa kuongoza mpira, kwa sababu na hakika hawezi kufia kwenye mpira. Lazima wataondoka siku moja, na watakapoondoka tutarudi kwenye mpira kwa namna nyingine. Kuna ile unakuwa mkubwa lakini hufuatilii huku chini nini kinaendelea. Huku chini kuna uozo unaendelea ambao ni wa kiwango cha juu sana. Kuna watu pale bodi ya ligi wameukamata ule mpira na kufikiri labda ni mpira ni mali yao. Mpira huu ni uko dunia nzima. Hauwezi kuwa mali ya watendaji wadogo wa pale bodi ya ligi. Sasa tulivyoshuka 2021, ligi ilikuwa ngumu sana kwa sababu yalikuwepo maelekezo lazima Gwambina ashuke daraja. Na wao viongozi wengi wamesikika wakisema hilo kwamba lazima hawa watu washuke daraja na wapotee katika mpira. Mimi nikawarahisishia nikamwambia sasa sisi sio lazima mtushushe kwa nguvu, sisi tunaweza tukatoka na mpira ukaendelea kwa sababu sisi hatujaumba mpira. Sasa tukirudi sasa kwenye ile daraja la kwanza, kulikuwa na dimandi za viongozi, watendaji wa pale kwenye hizo taasisi za mpira. Watu wanataka pesa kwa nguvu, kwamba msipotoa pesa lazima mshuke zaidi. Kama mlishindwa kutoa Super League, basi na sasa mnamtoi, manake mtazidi kushuka zaidi. Na kama utafuatilia, sisi tulishindwa kutoa pesa kwa sababu hatukuwa na pesa. Haiwezekani mimi nisajili wachezaji nitumie zaidi ya milioni ya 80 au 100, niwaweke kambini, wachezaji niwalishe, niwatibu, niwasafirishe kwenda kwenye mechi, sijui niingie gharama za mechi, alafu bado tena nawe kiongozi uliyekaa kwenye kivuli, nawe kiongozi wa mpira, nawe nikupe na hela tena. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Na sisi tunaweza tukasema chuki kubwa hasa ilipoanzia ni kwenye hizi mechi kubwa za Simba na Yanga. Wakati tuko Super League. Hii hapo ndipo chuki ilikuwa tangu mwanzo, lakini chuki ilichochea zaidi pale Simba na Yanga walipokuwa wanakuja Misungwi. Viongozi wengi walikuwa wanalazimisha zile mechi tucheze CCM Kirumba. Sisi tukasema hapana, sisi tuna uwanja wetu, lazima tucheze kwenye uwanja wetu wa Gwambina. Na tumejenga uwanja ili kusogeza huduma karibu. Leo ukiniambia tupeleke tena mechi, tupeleke tena Mwanza mechi, kumbe ni Sinzgate ya namna ya kuiba yale mapato ya mlangoni. Sisi hatukujua. Na pale Nyamagana waulize KMC wanaotumia ule uwanja ama Geita Gold wanatumia ule uwanja, wanapoteza mapato makubwa sana kwa sababu mapato mengi yanaondoka na wajanja wa mpira. Watu wana printi tiketi feki wanaingia nazo pale, wana printi. Ule uwanja wa CCM Kirumba unaweza ukajikuta umeingiza viongozi wa mpira peke yake zaidi ya watu 2000. Viongozi wa mpira tu zaidi ya 2000. Mtu anakuja anakuonyesha kitambulisho, mimi ni kiongozi wa mpira, anaingia. Kiongozi wa mpira anaingia. Lakini vile vitambulisho si kwamba ni wa viongozi wa mpira, ni watu waliopewa vile vitambulisho. Aliyewapa vitambulisho amelipwa. Zile vitambulisho zote zimeuzwa. Sasa timu husika haipati mapato. TFF hawapati mapato wala TRA haipati mapato. Wanaopata mapato ni wale wajanja wa mpira. Na tiketi zinaprintiwa Dar es Salaam, wanakuja nazo kwenye mabasi, kwenye makosta yale wanakuja nayo. Kwa hiyo wanafika pale wanauza, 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 alafu pale mlangoni wewe unakuwa unaonyesha kitambulisho, anachoma ndani. Unaonyesha kitambulisho, anaingia ndani. Anachoma kitambulisho, anaonyesha ndani. Sisi Gwambina ile tulidhibiti. Tuliunda utaratibu pale. Nadhani kama ni mapato pale tutakuwa tuliyapata, kwa sababu uwanja ni mdogo, lakini tulipata mapato makubwa kuliko yanayopatikana pale CCM Kirumba. Nakumbuka mechi ilikuwa ni mechi ya ni Yanga au ni Simba, tulipata zaidi ya milioni 100. Na ni uwanja ni mdogo na haujajaa, lakini mapato ni makubwa kuliko yanayopatikana CCM Kirumba ambako uwanja mzima umejaa.
Na mashabiki wote wamelipa. Kwa hiyo ile chuki pamoja kwamba ilikuwepo tangu mwanzo kwamba Gwambina ametoka wapi, pamoja na kwamba chuki hiyo ilikuwepo tangu mwanzo, lakini hizi mechi mbili ndio zikaongeza chuki kubwa zaidi. Tukasema basi sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tulishindwa hata 2021 tungeweza kurudi ligi kuu, lakini tulishindwa kwa sababu hatukuwa na pesa ya kusajili wachezaji. At the same time tulisha wachezaji, wakati huo tusafirishe wachezaji kwenda kwenye mechi za nje, alafu wakati huo tuwape viongozi wa mpira fedha. Hiyo kwa kweli tulishindwa.
Labda kipindi sasa unaingia kwenye uwekezaji au kufanya research yoyote, au kama ulifanya ukugundua kwamba kuna janja janja ambazo zinafanywa na viongozi wa mpira?
Mimi kwa kweli nilifanya research na bahati nzuri nilitumia na wataalamu wa michezo, tukafanya research tukagundua kwamba tunaweza kuwekeza kwenye mpira, lakini malengo makubwa hasa ilikuwa ni kusaidia vijana, kwa sababu tuliona Misungwi ina vijana wengi ambao wanahitaji msaada huu, Mwanza kuna vijana wengi ambao wako idle lakini wana kipaji, wanahitaji kuonyesha vipaji vyao. Lakini sio Mwanza tu, hata nchi kwa ujumla. Tuna vijana wengi tuliwasajili wakaja kuonyesha vipaji na leo wako kwenye timu mbalimbali kubwa, wako Simba, wako Yanga, wako maeneo mbalimbali. Sasa kwenye research yetu sisi ambacho hatukukifanyia kazi ni integrity. Uadilifu. Hatukuwahi kujua kama kwenye mpira kuna ubabaishaji wa kiwango cha juu. Alafu ubabaishaji wenyewe unafanywa na viongozi wa juu wa mpira wenyewe. Unajua ubabaishaji ukifanywa walau kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa huku unaweza ukasema pote la pote, lakini ubabaishaji unafanywa pale bodi ya ligi penyewe. Pale bodi ya ligi. Mimi TFF wala sina ugomvi na TFF. Sina ugomvi na TFF. Ugomvi na TFF sina. Mimi na shida na pale wale wanaojifanya wanaoperate ule mpira. Lakini shida ya TFF ni kwamba unakabidhi vipi mtu chombo kikubwa kama kile alafu unashindwa kumsimamia. Haujui kinachoendelea kule.